Ya tazama, ni kwa wakati mwingine tena naja mbele zako kuongea machache ambayo kwa msaada wa Mungu ningetamani Mungu tu akusaidie na kukuwezesha katika kuielewa haya. Hii ni Amkeni ya nne yenye title nasema watawala wanatuona nyani tu, watawala wanatufananisha na wanyama tu. 2030. Pana nini? Ngoja tu tusubiri tuendelee kuona yajayo yanafurahisha ama hayafurahishi. Nina pointi zangu kama kadhaa ambazo taziongea, ambazo kwa haya maneno ni maneno ambayo ni maumivu ya watu, ni maumivu ya maelfu wengi wanaumia kwa haya nitakayoongea. Wengine wanashindwa wa kuwasemea, wanashindwa nani atawasemea, nani atakaye waongelea. Kwa bahati mbaya, kila atakayesubutu kuongea basi anafinywa, anaminywa kwa kupewa, kwa kumbambikizia jina baya ili kuhalalisha kumtesa mtu huyo, kumfunga mtu huyo, ama kumfanyia chochote kibaya dhidi ya maisha yake. Nisifike mbali. Kwa nitakayoongea, mtasema chochezi. Mtasema ni mchochezi. Ni kweli, mi ni mchochezi ninayechochea mema na usawa utendeke. Naongelea maumivu ya watu. Kodi ziko juu, matozo usiseme yako juu, bado mnakopa tena na tena. Shida sio kukopa, shida tulionayo watu wengi ni kwenye matumizi, kwenye suala la matumizi. Sisi watu wa chini tukilalamika, tukapaza sauti, tukaongea, mnatuona, mnatuita wachochezi, na wawakilishi wetu tulionao tuliowachagua hawaoni maumivu yetu, hawaoni malalamiko yetu, hawaoni vilio vyetu. Husema kazi iendelee. Je, kazi ya tuliowapa wawakilishi wetu, kazi tuliowapa ni ya wao kutumiza? Jibu kamili ni hapana. Hatukuwapa wala kuwachagua ili mwende huko juu mkatuumize na kutuumiza ili mzidi kusema kazi iendelee, tunachapa kazi vizuri, ili hali kuna watu tunaumia, kuna watu tunalia, kuna watu tunapaza, tunajaribu kuongea maumivu yetu, lakini bado atakayepaza sauti na kuongea huonekana mchochezi, huonekana mchochezi. Ni kweli kuna watu, ni kweli ukiwaita wachochezi jina hilo linawafiti, kwa sababu huchochea, hawachochei mabaya, huchochea mema yatendeke, huchochea usawa ufanyike kwa watu wote. Baadhi ya walokole ambao unasema ni vipandikizi vya wazungu ambao wamepandikizwa kupitia, sijajua kupitia vyuo vya Biblia, sijajua kupitia nini, wamepandikizwa sijui kwa sababu ya chuki zao pekee binafsi. Husema acha kulalamika, mwachie Mungu tu, kaombe, nenda kaombe. Yani mtu kakukanyaga, aliyekukanyaga usimwambie maumivu ya ulivyokanyagwa. Kakukanyaga, Mguuni ati ukaombe, ili hali kakukanyaga hapa hapa, ilitakiwa aambiwe kwamba umenikanyaga hapa, panauma hapa, maumivu ninayoyapata hapa ni mengi. Sasa mtu akikukanyaga, basi ukimbie ukaombe, ukimbie ukaombe, au umwachie Mungu. Mungu atashughulika naye, Mungu atamwambia mwenyewe, ili hali kakukanyaga ni hapa hapa, ni pa kumwambia muda huo na wakati huo huo kwamba Bwana umenikanyaga hapa, naumia. Sema mwachie Mungu, kaombe. Mungu atasema naye, ataongea naye. Isaya 58:1 anasemaje hapa? Isaya 58:1 anasema piga kelele usiache, piga kelele usiache. Neno usiache manake ni kitendo ambacho inatakiwa uendelee nacho, uendelee nacho siku hata siku zote za uhai wako wewe. Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao, uwahubirie watu wa Mungu kosa lao, makosa yao, uwaambie, uwahubirie, uwaambie makosa yao. Haya, pointi nyingine nasemaje? Wabunge walio wawakilishi wetu badala ya kututetea nao ni bendera fuata upepo. Bahati nzuri, bahati njema, malipo ni hapa hapa duniani. Yote katika yote ni sababu watawala mnatuona kama nyani tu, mnatufananisha na wanyama tu. Huku mtaani hadi Tete, wanaosema mambo mazuri ni wale wale wawakilishi tu na sio walalahoi. Wale wale walioko juu kwako ndio husema mambo mazuri, kazi nzuri, hakuna shida yoyote huko huko juu, huko huko juu. Ila kwa si walalahoi mitaani huku tunaumia, tunalia vilio vya namna zote, vya hali zote. Tuseme ukweli kabisa, ukweli kabisa kutoka ndani ya mioyo. Tunakoelekea tunaona giza ama nuru? Tunakoelekea, je, tunaona ni giza ama nuru? 2023 mambo yako hivi, mambo yanaenda hivi, watu tunaumia hivi, watu tunalia hivi, watu tunapandishiwa vya kupandishiwa hivi. 2030 je? Hiyo ni yote katika yote. Watawala mnatuona nyani tu, mnatuona kama wanyama tu, mnatufananisha na wanyama tu. Kwa sisi walalahoi, mnavyotuumiza kwa kuendesha mambo, mnatufanya tunamkumbuka, mnatufanya tumkumbuke, tuzidi kumkumbuka John, mnatufanya tuzidi kumkumbuka John na kuona yale maneno yake ni kana kwamba aliona mbele alivyosema ya kwamba mtanikumbuka kwa mema tu, mtanikumbuka kwa mema, ni kana kwamba aliona mbele. Mama alisema tukosoane, tuonyane, zeni tusonge mbele, tuzidi kwenda mbele. Mbona nyie mkikosolewa na kesi mnafungua, mnatufungulia, mnafungua na kumgeuzia kesi mshtaki kuwa mshtakiwa? Mmefanya hivyo kwa Mbarikiwa Mwakipesile alipolalamika mtoto wake kauawa na Said Hussein. Baada ya kwenda kulalamika, mkamgeuzia kesi yeye na kuwa kuitwa mshtakiwa. Yaani anayekwenda kushtaki anabadilishiwa kesi na kuitwa mshtakiwa. Hii ndiyo nchi yetu ya Tanzania.
Hali ya mambo iko hivi. Sifa naye kafanyiwa haya, Yaya haya, pia Nay amejaribu kuongea, kupaza sauti, lakini bado naye kakutana na vikwazo vya hapa na pale. Mwabukusi, Mdude, Dr. Slaa, wote pia hawa wamewekewa vikwazo vya namna zote walipojaribu kupambana kuongea hali ya uhalisia wa mambo, lakini bado mmejaribu kupambana kuwadhibiti na kujaribu kutaka kuwazawadia kesi ya uhaini, kujaribu kupambana, kujaribu kuwapa jina baya ili kuhalalisha mabaya mtakayowafanyia, ama mateso mtakayowatesa, ama vifungo mtakavyowafungia. Lakini yote katika yote ni kwa sababu mnatuona sisi ni kama nyani tu, sisi ni kama wanyama tu. Raia akijaribu kuhoji, kuongea, kusema mambo ambayo ni ya ukweli, akikosoa, akihoji, mnasema anakosoa, mchochezi, anatukana serikali. Yote ni sababu watawala mnatuona nyani tu. Wanaokosoa ndio wenye upendo wa dhati, na wanaosifia wengi ni wanafiki, ili waje pata tu vyeo. Kwa bahati njema tu vyeo tuna mwisho. Naweza nikasema wapendeni sana wanaokosoa, wanaokosoa kama mpendavyo wanaowasifia, maana wakosoaji wana utu, wana utu. Bandari hatarini, wananchi wakipaza sauti na kulia, tunaonekana wachochezi, wanaonekana wachochezi. Hii ni sababu chawa wa mama wanatuona nyani tu, wanaojiita na kujiona hivyo kwamba wao ni chawa wa mama, na mama pia kasema ni chawa wake, wanatuona nyani tu. Ndugu zetu wa Ngorongoro wanahamishwa na kuondolewa kwa nguvu. Hii ni sababu watawala wanatuona nyani tu. Vijana kadha wa kadha wameng'olewa meno, wasio na hatia, kuna waliouawa na kutungiwa tungo kuwa ni watu wasiojulikana. Hii ni maana watawala wanatuona nyani tu. Unajua, mtu ukimfananisha na kama mnyama vile, hawezi ukamtendea haki yake stahiki, hawezi ukamtendea jambo lake ambalo lilitakiwa litendeke la haki, kwa sababu ya kumfananisha na mnyama. Wamasai wamelia vilio vya vyote, wamelia vilio vyote, wameongea, wamejaribu kusema kwa namna zote, hawasikilizwi. Watawala mjitathmini sana. Hii yote ni kwa sababu mnatuona kama nyani tu. Kila mpinga dhuluma huitwa mchochezi, huharibu amani ya nchi. Amani iko wapi TZ? Tunasherehekea amani. Uhuru wa kuongea uko wapi TZ? Tuna uhuru wa kuongea? Mbona kila atakayejaribu kuongea ukweli huitwa mchochezi, hubambikiziwa kesi na kutungiwa jina litakalomfanya litakalomhalalishia mateso juu yake, litakalohalalisha kufungwa kwake.
Yote ni kwa sababu watawala wanatuona nyani tu. Mbarikiwa kalalamika kwa namna zote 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 zote, lakini bado kageuziwa kesi. Badala ya kwenda yeye kaenda kushtaki, kageuziwa kesi na kuitwa mshtakiwa. Yote ni kwa sababu watawala mnatuona nyani tu. Malalamiko, malalamishi ya wananchi wengi, mko kimya, hamyaoni, mnaona sifa za ninyi kwa ninyi tu. Yote ni kwa sababu watawala mnatuona kama nyani tu, mnatufananisha kama nyani tu. Viongozi ni wawakilishi wa wananchi. Sasa wananchi hawasikilizwi. Watawala, mbona mmetudharau na kutuona nyani tu, ili hali sisi ndio tuliowaajiri, sisi ndio tuliowaajiri na kuwaamini, tukijua ya kwamba mnakwenda kubadilisha hali ya mambo, hali ya upepo, kufanya mambo, kwenda kuipandisha haki juu, lakini bado mmetuona kama nyani tu. Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii inatutia mashaka sana. Kodi ziko juu, umeme kukatika katika, wananchi tunalia vilio vyetu, hakuna wa kusikiliza. Kwa kipande kikubwa tunamkumbuka John, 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 John. Kwa sisi watu wa hali ya chini tunasema aliyebaki ni Mungu tu, aliyebaki ni Mungu tu. Mungu pekee ndio wa kututetea. Mungu pekee ndio wa kututetea katika hali yoyote tutakayoumizwa, tutakayolia, tutakayofanyiwa chochote. Tunasema aliyebaki ni Mungu tu, Mungu tu, Mungu tu. Tulioamini wameshindwa kututoa, kutuondoa kwenye maumivu, kwenye mateso tulionayo. Kwa hapa tunasema aliyebaki ni Mungu tu, Mungu tu, Mungu tu, Mungu tu ndiye aliyebaki mwamuzi wa maisha yetu. Sidhani kama kuna utakacholingia. Utalingia cheo, cheo kina mwisho. Utalingia fedha, utajiri, hivyo vyote vina mwisho. Malipo ni hapa hapa duniani. Kila mtu atalipwa sawa na aliyoyatenda akiwa katika nafasi yake. Kabla ya malipo kuna marupurupu, kuna marupurupu. Fanya ubaya ukijua wewe hautapatwa na mabaya. Fanya ubaya, ubaya ule utakurudia, yawezekana hata mara mbili yake, mara saba yake, mara 10 yake, mara 100 yake. Nimalize kwa kusema usitende ubaya ukijua kwamba kuna watu unaowakomoa, wakomeshea. Kuna mtu unayemkomoa ama kumkomeshea. Ubaya huwa unarudi na kugeuka na kumgeukia yule aliyeutenda mara saba yake. Asante kwa kunisikiliza. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi nyote. Asante, tawachia wakati mwingine tena, Mungu akinipa neema yake. Amen.